Kama kwenye sentensi unajizungumzia wewe mwenyewe, hutakiwi kuanza na to me, kwa sababu to me haikuzungumzii wewe. To me inazungumzia mawazo yako, vile ambavyo unadhani ni sawa, ndio unaanza na to me. Kwa mfano, to me learning English is one of the most important things as a professional. Manake wewe sio professional na wewe hujifunzi Kiingereza, umetoa tu mawazo yako kwamba wewe unadhani kujifunza Kiingereza ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa professional. Sawa sawa. Now, ukitaka kujizungumzia wewe mwenyewe inabidi uanze na for me. For me, sasa hapo unajizungumzia wewe mwenyewe. Kwa mfano, for me learning English is one of the most important things as a professional. Manake hapo anayejifunza Kiingereza ni wewe na wewe ndio huyo professional ambaye unamzungumzia kwenye sentensi. So kuwa makini hapo, usichanganye. To me, maoni yako, mawazo yako, for me, wewe mwenyewe. Tunga sentence down below in the comment section kama umeelewa vizuri hili somo. Kama hujaelewa niulize, mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.